Amen. Shangilie Bwana Yesu. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Funika macho yako nimshukuru Mungu, alafu tutaingia kwenye neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa saa hii na wakati huu mzuri ambao umetupa wa kusikiliza maneno yako. Tuko tayari kwa neno lako. Muda ulioko mbele yetu ni muda wako, na kila ulichokusudia kwa ajili yetu tuko tayari kupokea katika jina la Yesu. Kila mmoja sema, E Mungu Baba, niko tayari kwa neno lako. Zungumza na maisha yangu, na kupitia neno lako maisha yangu yageuke katika jina la Yesu. Nifundishe, nielekeze, nionye. Fungua macho yangu yaone neno lako kwa namna ambavyo natakiwa kuona, na ninapotoka kwenye ibada hii maisha yangu yatakuwa yamebadilishwa na neno lako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kama unaandika somo ambalo tutaenda kuliangalia kwa lisali moja mbele, andika zawadi ya muda. Zawadi ya muda. Zawadi ya muda. Zawadi ya muda. Bwana asifiwe sana. Naomba uniongezee sauti kidogo huku sisikii. Zawadi ya muda. Muda ni zawadi ambayo Mungu ametupa ili tufanikiwe kwenye maisha. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu duniani, kuna vitu alimpatia kama zawadi ambazo akizitumia vizuri zitamfanikisha. Moja ya zawadi ni muda, lakini pia zawadi nyingine ni uhai, uzima, lakini pia zawadi nyingine ambayo Mungu ametupa ni watu, lakini pia zawadi nyingine ambayo Mungu ametupa ni baraka au nguvu ya kumfanikisha mtu. Sasa leo nataka tuangalie kwa sehemu ndogo tu ya zawadi ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda ni currency, ni sarafu ambayo mtu akiitumia vizuri anaweza kununua mafanikio. Kila mtu aliyefanikiwa alitumia muda vizuri. Tafuta mtu yoyote ambaye amefanikiwa kwenye eneo lolote, moja ya kitu akikuelezea ukweli, atawanisha mafanikio yake na matumizi yake ya muda. Lakini pia tafuta mtu yoyote aliyefeli kwenye maisha, moja ya kitu akikwambia ukweli, ataunganisha felia yake na matumizi yake ya muda. Kila aliyefanikiwa alitumia muda vizuri, na kila aliyeshindwa kuna namna alishindwa kutumia muda vizuri. Kwa Mungu ametupa muda wote kama zawadi ili tuweze kufanikiwa tukitumia vizuri. Bwana asifiwe sana. Na muda wetu wote wote tumepewa muda sawa. Mimi nina masaa 24, naona masaa mangapi? 24. Tajiri duniani kuliko wote ana masaa mangapi? 24. Maskini wa mwisho kabisa ana masaa mangapi? 24. Kwa wote tumepewa muda sawa sawa, na kiasi cha muda wangu ulioondoka na ndicho kiasi cha muda wako ulioondoka. Tangu tumefika hapa sasa hivi ni saa 5, labda tumefika saa 2 tuseme, tumesha kila mmoja masaa yake mangapi yameondoka? Matatu. Ya kwangu matatu yameondoka na ya kwako matatu yameondoka. Kwa hiyo Mungu ametupa muda wote sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mafanikio ya mtu yana connection na matumizi yake ya muda. Kwa kama mtu ajui kutumia muda wake, kwa hakika kuna mahali hawezi kufanikiwa, kuna mahali hawezi kuvuka. Bwana asifiwe sana. Sasa hii zawadi ya muda ni ina mambo mengi. Kuna mambo kama manne huwa ninafundisha nikiwa nafundisha zawadi ya muda. Leo nitapiki moja tu kati ya yale manne Na lenyewe nitalifundisha kwa ufupi kabisa kwa sababu ya nafasi tulionayo. Amen. Jambo la kwanza ambalo huwa nalielezea nimeliita nini kimo ndani ya muda. Nini kimo ndani ya muda? Na huko ndani huwa kuna vitu vitatu. Kuna majira, kuna mchana na kuna usiku. Wote tumepewa hivi vitu. Kila mtu amepewa majira kwenye maisha yake, vipindi virefu virefu au vifupi ambavyo Mungu anamtaka amfanye vitu fulani ili apate matokeo fulani. Lakini pia kuna mchana, nyakati ambazo ni za wepesi wa kutenda vitu. Lakini pia kuna usiku, nyakati ambazo ni ngumu, ni kama vile zina giza, hauwezi kutenda kama unavyopaswa kutenda. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili la muda ni muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Kuna ule muda ambao hauna control nao. Umeshafanya kila unachotakiwa kufanya na Mungu amefanya kila anachotakiwa kufanya, lakini maisha Mungu ameweka kanuni ya huo muda. Kwa mfano, mtu ambaye tayari Mungu amesha, wakati Mungu anamwambia Ibrahimu mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto, Mungu ameshatenda kwenye ulimwengu wa roho. Ibrahimu na mke wake wamefanya wanachotakiwa kufanya, lakini lazima wasubiri miezi 9, muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Aina ya tatu ya muda ni muda kipimo cha muda au jaribio la muda. Ni muda ambao umepewa na baada ya wakati fulani utajaribiwa umetumiaje muda. Kila mtu pia ana muda wa aina hii. Bwana asifiwe sana. Kila muda ambao unapewa ni muda kwa ajili ya maandalizi, utakuja utajaribiwa umetumiaje huo muda. Na maandiko yanathibitisha kabisa hilo jambo. Sasa hilo sio pia ambalo nataka tuliangalie leo. Nataka tuangalie muda wa maisha ya mtu. Muda wa maisha ya mtu au muda wa kuishi. Kwa kwenye ibada hii nitaongelea kidogo muda wa maisha ya mtu au muda wa kuishi. Kiingereza imetumika neno lifetime. Muda wa maisha ya mtu au muda wa kuishi, au muda wa kuishi. Tunaposema muda wa maisha ya mtu au muda wa kuishi au lifetime, ni muda ambao mtu amepewa kuishi duniani au kuishi mahali. Muda ambao mtu amepewa kuishi duniani au kuishi mahali. Tunapaswa kuyaona maisha kama muda wa kuishi. Moja ya lengo la ili fundisho ni ili mtu aanze kuyaona maisha kama muda wa kuishi. Na kwa kadiri ambavyo nitaeleza utaelewa kwamba maisha ni muda wa mtu na muda wa mtu ni maisha ya mtu. Tunapaswa kuyaona maisha kama muda wa kuishi, kwa sababu maisha ni muda na muda ni maisha. Amen. Muda alioishi mtu duniani unaitwa lifetime, kwa sababu muda ni maisha na maisha ni muda. Amen. Sasa kuna maandiko matatu nitayasema haraka haraka, ambayo si kwamba nataka tuangalie ule muktadha wa andiko, nataka tupiki tu neno moja ambalo linaonyesha ya kwamba maisha ni muda wa mtu na muda wa mtu ni maisha ya mtu. Yanapoelezewa maisha ya mtu, unaelezewa muda wa mtu. Unapoelezewa muda wa mtu, yanaongelewa maisha ya mtu. Biblia inasema kwenye Waebrania 2:15, Waebrania 2:15 anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote, maisha yao yote. Sasa hilo neno maisha yao yote, Kiingereza chake linasema muda wao wote wa kuishi, muda wao wote wa kuishi. Kwa hiyo hicho kipengele cha kwanza kinaonyesha maisha ni muda na muda ni maisha. Amen. Bwana asifiwe sana. Luka sura ya 16 mstari wa 25. Luka sura ya 16 mstari wa 25. Hizi ni habari za tajiri na yule maskini Lazaro walipokuwa baada ya kufa. Yule tajiri anaomba apate msaada au ndugu zake wapate msaada. Ndipo unaona haya maneno yanatajwa. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako. Hilo neno maisha yako, tafsiri ya asili inasema katika muda wako wa kuishi. Kwa Kwa hiyo unaona tena maisha ya mtu yanaelezewa kama muda wa mtu. Maisha ya mtu yanaelezewa kama muda. Na neno la mwisho lingine ambalo unaliona kwenye maandiko linapoelezea maisha ya mtu linaelezea muda ni Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa 18. Samueli wa pili 18 mstari wa 18 anasema huyo Absalom alipokuwa yu hai. Huyo Absalom alipokuwa yu hai. Tafsiri ya hilo neno yuko hai linaelezea wakati wa muda wake wa kuishi. Kwa kutokea hapo tunaweza kufanya hitimisho ya kwamba maisha ya mtu ni muda wa mtu na muda wa mtu ni maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja mpaka hapo, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo maisha yangu ni muda wangu na muda wangu ni maisha yangu. Muda wako ni maisha yako na maisha yako ni muda. Kwa hiyo maisha ni sawasawa na muda. Ndio maana huwezi kuelezea maisha aliyoishi mtu duniani usielezee muda aliyoishi mtu duniani. Hata makaburini wanaandika muda kimsingi. Wakielezea maisha yake yote wanaandika muda wake wote, kwa sababu muda ni maisha, maisha ni muda. Na ambacho nataka tuanze kukiona hapa ni kwamba maisha ni muda. Tunapaswa kuanza kuyaona maisha kama muda na muda kama maisha. Amen. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 90 mstari wa 12. Zaburi ya 90 mstari wa 12 anasema utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utufundishe, tafsiri nyingine inasema utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Moja ya ishara ya kwamba una moyo wa hekima ni pale ambapo utaanza kuzihesabu siku, au kwa lugha ya fundisho hili ni pale ambapo utaanza kuunganisha maisha na muda. Moja ya ishara ya kwamba una moyo wa hekima ni pale ambapo utaanza kuunganisha maisha na muda. Ndio maana maandiko yanasema utufundishe kuzihesabu siku. Siku ni muda. Kwa wakati tunaishi, utufundishe kuhesabu siku. Maana yake tusione tu tunaishi, tuanze kuconnect maisha yetu na siku zetu, tuanze kuconnect maisha yetu na muda wetu. Moja ya ishara ya kwamba mtu ana moyo wa hekima ni pale ambapo ataanza kuyaishi maisha kama muda. Unajua watu wengi hawaishi kwa kuhesabu siku. Hawaishi kwa kuhesabu siku. Watu wengi hawaishi kwa kuhesabu siku, wengi wanahesabu miaka. Ni rahisi sana kusema mwaka huu nimefanya nini, miaka hii mitano nimefanya nini, lakini sio rahisi kusema leo tangu asubuhi nimefanya nini. Mtu ambaye anamisi kuiona siku kama maisha, huyu mtu atamisi kile ambacho kimebebwa kwenye muda, na kuna mafanikio hawezi kuyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi kusema mwaka huu nimefanya nini, na sio rahisi kusema leo nimefanya nini, dakika hizi nimefanya kitu gani, sekunde hizi nimefanya kitu gani. Na hapa ndipo pointi ilipo ya maisha, kuanza kuyaona maisha kama siku. Ukweli ni kwamba hatuishi miaka, tunaishi sekunde moja moja, tunaishi dakika, tunaishi saa, tunaishi siku, tunaishi wiki, tunaishi mwezi, tunaishi miaka. Lakini sisi huwa tunaona vice versa. Unaona miaka ulioishi, hauoni siku, hauoni dakika unazoishi, unaona miaka unayoishi. Tunaandika kinyume, tunaandika Kiarabu, tunaona Kiarabu. Unaona miaka alafu unaanza kurudi nyuma. Tena wengi hata hawarudi nyuma, anaishia tu kuona miaka. Lakini maandiko yanasema tufundishe kuzihesabu siku zetu. Uanze kuhesabu kutokea kwenye dakika, kwenye sekunde, kwenye dakika, kwenye siku, kwenye masaa, kwenye wiki. Ukianza kuhesabu hivyo, utaanza kutumia vizuri muda wako na utaanza kuona namna ambavyo Mungu ametupa muda kama zawadi ya kutufanikisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akikupa moyo wa hekima, atakufundisha. Huo moyo wa hekima utakufundisha kuhesabu siku. Utaanza kuwa conscious na dakika, utaanza kuwa conscious na masaa, utaanza kuwa conscious na siku na wiki na mwezi na mwaka, na ndipo utaanza kuwa productive. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha ni muda Na muda ni maisha. Na muda huanzii kwenye miaka, muda unaanzia kwenye sekunde. Actually muda unaanzia kwenye millisecond tukienda kwenye vipimo vya muda. Lakini sisi angalau ambao tunaweza kuwa aware nayo, angalau dakika, unaweza ukajua dakika imepita. Kwa anza kujifunza kuyatazama maisha kwenye mtazamo huo. Utaona kuna upotevu mwingi na uharibifu mwingi tutauepuka. Amen. Bwana asifiwe sana. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu maisha kama muda wa maisha. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu maisha kama muda wa maisha. Mambo kadhaa ambayo ni muhimu kufahamu kuhusu maisha kama muda wa maisha. Naamini wote tumekubaliana ya kwamba maisha ya mtu ni sawasawa na muda wa mtu, na muda wa mtu ni sawasawa na maisha ya mtu. Hicho kimeeleweka vizuri, si ndio? Sasa mambo kadhaa ya muhimu kama maisha ni muda na muda ni maisha. Jambo la kwanza, kila kinachotumia muda wako kinatumia maisha yako. Kila kinachotumia muda wako kinatumia maisha yako. Na kimsingi tunasema maisha, lakini tunaongelea pia uhai. Uhai wa mtu ndio maisha ya mtu, na hayo maisha ya mtu ndio muda wa mtu. Kwa muda wa mtu una connection na uhai wa mtu. Sawa? Kwa kila kinachotumia muda wako kinatumia uhai wako. Uhai ni kitu cha thamani. Pumzi ni kitu cha thamani. Tukienda kwa mchakato huo, pumzi ni kitu cha thamani, si ndio? Sasa kitu cha thamani kiasi hiki kinapaswa kutumika kwa vitu vya thamani. Kwa sababu kama maisha ni kitu cha thamani, na kila kinachotumia maisha yako kinachotumia muda wako kinatumia maisha yako. Manake unapotumia muda wako kwa vitu visivyo vya thamani, maana yake umetumia kitu cha thamani kwa vitu visivyo vya thamani. Umetumia maisha yako kwa vitu visivyo vya thamani. Kila kinachotumia muda wako kinatumia maisha yako. Wakati unafanya unachokifanya, ujue unatumia uhai wako kwenye hicho unachokifanya. Wakati unafanya unachokifanya, ni muhimu sana kujua ya kwamba unatumia uhai wako kwenye hicho unachokifanya. Kwa hiyo kama umeshika simu, unacheza game za kupanga matofali, unajenga nyumba kwenye simu, maana yake nini? Unatumia kilicho cha thamani kinachoitwa uhai kupangia matofali kwenye simu. Ni rahisi tu hivyo. Ni rahisi hivyo. Kwa kama unacheza draft, maana yake nini? Kwa sababu huwezi kucheza draft bila equation ya muda hapo, si ndio? Maana yake unachezea draft kitu cha thamani kiasi hicho, unakichezea nini? Draft. Au unacheza kale ka game kanyoka kale. Masaa mawili mazima unatumia uhai wako kuchezea game ya nyoka. Ni matumizi sahihi ya uhai? Sio matumizi sahihi ya uhai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unaangalia tamthilia, hii ni habari tu, mimi sikuzuii, lakini nakuhabarisha. Unapaswa kuwa aware ya kwamba ninatumia this precious thing, yani hiki kitu cha thamani kiasi hiki kukiangalia tamthilia. Ni hivyo tu. Kama unaangalia football, mimi sikwambii mpira ni mzuri au ni mbaya, lakini lazima uwe aware ninatumia kitu changu cha thamani kuangalizia nini? Mpira. Unaangalia vichekesho, unatumia kitu chako cha thamani kuangalizia nini? Vichekesho. Kwa hiyo itakuwa ukiwa na ufahamu huu ni rahisi kuamua utumie kitu chako cha thamani kwa visivyo vya thamani kwa kiwango gani, kuliko asiye na ufahamu. Kwa sababu kama unahesabu maisha kama miaka, hakuna siku utaangalia tamthilia miaka miwili mfululizo, haiwezekani. Lakini ukianza kuhesabu maisha kama dakika, kama sekunde, kama masaa, utaanza kuwa conscious na masaa yako yanavyokatika, kwa sababu kimsingi ni maisha yako yanakatika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ninaingia kwenye mtandao, napaswa tu kujua natumia maisha yangu hivyo. Kwa hiyo lazima angalau basi niwe nimefanya maamuzi. Leo nimeamua kutumia maisha yangu ya thamani Instagram masaa 4. Kwa hiyo niwe nimeamua kuliko kuingia kwa sababu sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza la kufahamu Ya kwamba kila kinachotumia muda wako kinatumia maisha yako. Namba 2, jambo la pili la kufahamu kuhusu maisha kama muda na muda kama maisha. Maisha yako na yangu yatapimwa na ile alama ambayo tunaiacha baada ya kutumia muda wetu mahali. Maisha yangu na yako yatapimwa na alama ambayo tunaiacha baada ya matumizi ya muda wetu. Maisha yatapimwa na maisha ya mtu wewe yanapimwa na anachoacha nyuma. Hamna kingine. Kwa hiyo wakati unaishi kuna kitu unatengeneza, kuna alama unaiacha. Na hiyo alama itaachwa kwa matumizi ya muda wako mahali. Kwa hiyo matumizi yetu ya muda ndio yataamua tunaacha alama gani. Kwa wakati unatumia muda wako, usisahau kuna alama, kuna mark unaiacha. Hiyo itakupa angalau itakupa ile hali ya kuwa makini ya matumizi wa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya mtu yatapimwa na ile alama anayoacha mahali baada ya kutumia muda wake hapo. Kwa kama umekaa mahali miezi 6, maisha yako yatapimwa miezi 6 pale, sio kwa sababu tu ulikuwepo, ulitumiaje muda wako wa miezi 6 pale. Kama umekaa chuo miaka 4, maisha yako chuoni yatapimwa ulitumiaje ile miaka 4 chuoni. Lakini pia hata tunapoondoka duniani kwa ujumla wake, maisha yetu duniani yatapimwa na alama tunayoiacha duniani, na hiyo alama itaamuliwa na matumizi yetu ya muda huku duniani. Ndio maana mtunga Zaburi anasema, utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kimsingi mtu ambaye hayuko conscious na masuala ya muda, kuna mahali amepungukiwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati unaishi usisahau unaacha alama gani. Na alama hasa ni nini? Ni kile kitu anakuzungumzia, watu wakikuzungumzia bila kutaja jina lako, bila kutaja rangi yako, bila kutaja sijui mnene, mrefu, mfupi, hivyo. Tuseme wanataka kukuzungumzia watu bila kutaja jina, wataongelea nini? Hiyo ndio alama ulioacha. Hiyo ndio alama. Yaani tuondoe majina. Unajua utambulisho wa jina ni kiwango cha chini kabisa ambacho Mungu ametupatia. Kama watu wanakutambua kwa jina lako tu Francis, basi, na hakuna kitu kingine ambacho kinaacha alama ambacho wasipotaja jina watakuelezeaje? Labda ana kitambi. Unajua kuna tatizo kubwa. Wanakutambua kwa unene, kwa urefu, kwa ufupi, kwa rangi. Kuna tatizo. Kuna kitu hujafanya. Ifike mahali wakisema kitu watu wajue wamemsema mtu. Kwa sababu gani? Kuna alama umeacha, na hiyo alama haitaachwa kama hutakuwa conscious na matumizi yako ya muda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, muda ambao hauzalishi chochote ni muda ambao umeupoteza, ni muda ambao umeuharibu, ni muda ambao umeibiwa maisha. Muda ambao kama maisha ni muda na muda wa mtu ni maisha ya mtu, maanake muda ambao hauko productive ni muda ambao umepotea, ni maisha ambayo yamepotea, ni muda ambao umeibiwa, ni maisha ambayo yameibiwa, ni muda ambao umeharibiwa, ni maisha ambayo umeyaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Luka sura ya 13 mstari wa 7, ukisoma ile story yote unaona kulikuwa na mti kulikuwa na mtu ana shamba, alafu kwenye lile shamba ana mti ambao anautarajia uzalishe matunda. Anasema nimekuwa nikija kwenye huu mti kwa muda wa miaka 3, maanake nakuja tena, nakuja tena, nakuja tena, muda wa miaka 3. Anasema miaka yote 3 sipati kitu. Kwa hiyo anasema tuukate. Anasema kwa nini tuukate? Kwa sababu unaiharibu ardhi. Kwa maana yake muda ule mti ambao ulikuwa unautumia bila kuzalisha chochote ni muda ambao ulikuwa unautumia kufanya uharibifu kwenye ardhi.
Kwa hiyo hauqualify kuendelea kukaa, unapaswa kukatwa ili usiendelee kusababisha uharibifu. Na kwa hakika watu wa Mungu, hapa alikuwa aongelei masuala ya miti, alikuwa anaongelea masuala yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama hauko productive, Kiingereza wanatumia neno zuri, if you are not productive you are destructive. Kama hauzalishi kitu, ukijipima kwenye muda wako hakuna ulichozalisha, kwa hakika kuna kitu umeharibu. Hakuna neutral, kuna kitu umeharibu. Ndio maana fuatilia uharibifu mwingi unatokeaga muda gani? Muda ambao huna cha kufanya, huna cha kufanya, umekaa huna cha kufanya, baadaye unasema ngoja niingie kwenye internet. Kwenye internet wanajua kukupa cha kufanya. We nenda tu hata Instagram sasa hivi au TikTok, si hauna cha kufanya. Nenda tu, ukiingia utashangaa wanakupa cha kufanya. Ukimaliza hicho kuangalia watakupa kingine, watakupa na kingine. Unaweza ushangaa masaa 4 yamepita. Kila muda wanacho cha kufanya kwa ajili yako. Na huo ndio muda ambao mtu anaingiaga anaanza kuangalia vitu visivyoeleweka. Muda ambao uzalishi ni muda ambao unauharibu, ni muda ambao unauharibu. Kuna uharibifu unafanyika. Uharibifu mwingi wa maisha ya watu umetokea wakati ambapo muda wao hauko occupied. Muda hauna shughuli yote, hauna cha kufanya, ndio nifanyaje? Ngoja nimchatishe mtu. Unaanza kuchati, ndio unajikuta mnaanza kuchati ujinga. Lakini mlianzia wapi? Muda ambao hauko occupied. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama uzalishi chochote, kuna kitu unakiharibu. Jifunze kujisimamia katika muda wako, utazuia uharibifu mwingi. Waulize vijana ambao wamejikuta ameingia kwenye kuangalia pornography. Ni muda ambao alikuwa hana cha kufanya. Kwa akawa tu yuko tu anashangaa shangaa, hajui cha kufanya, muda ambao hajapangilia afanye lolote. Baadaye anajikuta ameingia kule ambako hakutakiwa kwenda. Kwa sababu muda ambao hauzalishi chochote ni muda ambao unabeba uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi muda ambao uzalishi ni muda ambao umeibiwa. Jambo linalofuata, jambo la nne. Jambo la nne, kama maisha ya mtu ni muda wa mtu, na tumekubaliana hilo tangu mwanzo, maana yake ni kwamba namna ambavyo shetani anaweza kumuibia mtu maisha yake ni kwa kumuibia muda wake. Kama maisha ya mtu ni muda wa mtu na muda wa mtu ni maisha ya mtu, namna ambavyo mtu anaweza kuibiwa maisha ni kwa kuibiwa muda. Shetani akitaka kumuibia mtu maisha yake, anamuibia muda wake. Na hapa nataka nieleze namna ambavyo shetani huwa anatuibia maisha yetu au anatuibia muda wetu. Na ukweli ni kwamba wakati mwingine hata sio shetani, lakini tunaruhusiwa kila baya tumpelekee shetani. Wakati mwingine tu ni uzembe wetu, ni kutokujua kwetu, ni ujinga wetu, ni hivyo tu kupuuzia mambo kwetu ndio kuna kufanya tunaibiwa maisha. Lakini ni sawa kusema shetani anatuibia maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namna ambavyo adui anaweza kuiba maisha ya mtu, jambo la kwanza, namna ambavyo shetani anaweza kuiba maisha ya mtu au adui anaweza kuiba maisha ya mtu kupitia kumuibia mtu muda wake. Jambo la kwanza ni kwa kumfunga huyu mtu asione uhalisia na umuhimu wa muda. Kufunga macho yake yasione uhalisia na umuhimu wa muda. Mpaka hapa tu nilipoelezea kidogo, pamoja kwamba sijaeleza vitu vingi kuhusiana na muda, lakini mpaka hapa umeona umuhimu wa muda, si ndio? Lakini ni ajabu kuna mtu haoni umuhimu wa muda. Kwa maana yake huyo mtu anaibiwa maisha yake kwa kumfunga. Namna ambavyo adui anamuibia mtu maisha ni kwa kumfunga asione uhalisia na umuhimu wa muda. Una watu wengi shetani amewafunga wasione uhalisia na umuhimu wa muda. Kama hauko conscious na uhalisia na umuhimu wa muda, ujue kuna kitu kinaibiwa kwenye maisha yako. Kama haujali muda kabisa, yani swala la muda wewe sio kitu huwa unajali. Unajua sisi wengine bwana hatujaligi muda. Yani wewe ni useme tu sisi wengine bwana tunaibiwaga maisha tu. Kama hujaligi muda, unaibiwa maisha. Kama swala la muda sio kitu hata unafikiriaga.
Yaani umekaa kwenye kitu unaangalia masaa mangapi, hata hujui. Nilikuwa hapa asubuhi kwenye TV, hey, imefikaje jioni? Yaani unashtuka, tangu asubuhi niko hapa, imefikaje jioni? Umeibiwa maisha na unaibiwa maisha. Watu ambao wako makini na muda, kuna namna wanaokoa maisha, kwa sababu maisha ni muda na muda ni maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu yoyote ambaye ajali muda, kuna kitu anapoteza, kuna mafanikio hatayafikia. Ndio maana organizations kubwa kubwa zote zinaelewa umuhimu wa muda, zinaelewa uhalisia na umuhimu wa muda. Ndio maana yeyote aliyeajiriwa, hakuna contract unaweza kupewa ambayo haina muda. Wanakwambia yani wewe tumekupa kazi hii, usijali, utaingia kazini muda unaotaka, utatoka muda unaotaka. Kuna kampuni inaweza kufanya hivyo? Lazima wakwambie muda wa kuingia kazini, wakwambie muda ambao utaenda kula chakula mchana, wakwambie na muda ambao utatoka. Kwa nini hakuna contract isiyokuwa na muda? Kwa nini? Kwa sababu wanaelewa mafanikio ya kampuni au taasisi yana connection na muda. Yana connection na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sifa moja ya watu walioendelea ni watu ambao hawapuuzii muda. Kuna mtu unajua kiwango chake cha mafanikio na maendeleo yake, akikwambia tukutane saa 4 unaweza ukapuuza tu ukaenda hata saa 6. Lakini kuna mtu akikwambia tukutane saa 4, kwa hakika utaenda saa 3:30. Na huyu mtu ambaye unaenda saa 3:30 amekwambia saa 4, ukiangalia kuna kiwango cha maendeleo anacho. Moja ya sifa ya watu walioendelea ni matumizi sahihi ya muda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nchi zote zilizoendelea ziko makini na muda. Lakini wakati mwingine sisi ndio hilo eneo huwa tunafeli. Yaani mtu haoni shida kukukalisha, anakusubirisha tu, na anachokusubirisha hamna cha maana, ili mradi tu ujue kwamba yeye ndio mfanya maamuzi. Kwa hiyo atakuweka tu hapo, yani ajali muda wako, anaendelea tu na mambo mengine, anakuweka tu hapo. Ndio maana hatuendelei, kwa sababu hakuna maendeleo kama hakuna consciousness ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii kitu lazima itoke irudi kwa mtu binafsi. Unapofanya mambo yako usifanye bila hii hali ya kujali muda. Kuna watu wameajiriwa ni waaminifu muda wa kuingia kazini na muda wa kutoka kazini, lakini huyu akianza biashara yake ajali muda wa kuingia kwenye biashara, ajali muda wa kutoka kwenye biashara. Alafu anajiuliza, huyu shetani anayepiga biashara yangu anatokea wapi? Anatokea kwenye shida ya muda. Bwana asifiwe sana. Hakuna ambaye anaweza kufanikiwa bila kuwa na kujali muda. Hakuna. Na Mungu hajatuumba tuishi kwa kusimamiwa simamiwa. Hey, umefanya hiki, hey, na hiki umefanya, na hiki umefanya. Mtu wa aina hiyo hawezi kutoboa. Watu wote waliofanikiwa ni wale ambao anaweza, yani ndani yake ni kama kuna saa inamwambia muda huu natakiwa kufanya hiki, muda huu sitakiwi kufanya hiki tena, natakiwa nifanye hiki, hiki nina deadline, muda huu natakiwa niwe nimemaliza kuandika hiki, ripoti hii lazima niwe nimemaliza kufanya, muda huu lazima kuwe na hiyo saa ndani. Kama hakuna hiyo saa ndani yako, kuna mafanikio hutayafikia, na hakuna shetani hapo. Ni matumizi mabaya ya muda. Bwana asifiwe sana. Ni matumizi mabaya ya zawadi ambayo Mungu ametupatia inaitwa nini? Muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baadhi ya kauli ambazo mwizi wa muda huwa anatuibia, mwizi wa maisha huwa anatumia, baadhi ya kauli, na nikisema hizi utagundua hata wewe zimewahi kukutokea. Ukisikia yako kakauli ujue ndio unaibiwa. Ulishawahi kusikia kale kakauli kanakwambia you still have time, bado unao muda. Yaani unataka kufanya jambo muhimu, alafu kuna kasauti huku ndani kanakwambia bado unao muda. Hiyo ni sauti ya mwizi. Hiyo ni sauti ya mwizi. Unataka kuomba, unajua muda wangu wa kuomba, lakini bado unao muda. Alamu inakuamsha saa 9, bado unao muda, unazima, unalala. Na kesho tena inakwambia bado unao muda, na siku nyingine bado unao muda. Na hivi ndivyo huwa wanafunzi wanafeli.
Mwezi wa sita kuna mtihani, mwezi wa kwanza sauti inamwambia bado unao muda. Mwezi wa pili, bado unao muda. Mwezi wa tatu bado unao muda. Mwezi wa tano, yani wanafunzi, cha ajabu ni kwamba wanafunzi wengi mtihani huwa ni kama emergency. Lakini ukweli ni kwamba mtihani haujawahi kuwa emergency. Mara chache sana mitihani ya emergency. Mara nyingi tangu unaingia shule siku ya kwanza, unajua kuna shule nyingine zina timetable kabisa. Mwezi huu tuna mitihani, mwezi huu tuna mitihani. Lakini kipindi cha mtihani kila mtu anafukuzana. Kwa nini? Kuna sauti ilikuwa inamwambia bado unao muda. Bwana asifiwe sana. Mimi tukiwa wadogo tumechapwa sana na Mama Langula kwa sababu ya haka kasauti, bado unao muda. Yaani mnaachiwa kazi na mama anasema saa 7 narudi, nikute hiyo kama ni nguo, nikute zimekauka. Anaondoka na nyie mnaondoka kucheza. Mnacheza baadaye kuna namna unakumbushwa mngeenda kufua. Kuna kasauti kanakwambia bado unao muda. Unakuja kushtuka, mama yule anakuja, unakula waya. Hiyo sauti ambayo kila siku inakwambia bado unao muda na inakufanya uahirishe vitu vya muhimu, inakutafutia maisha ya kuchape waya. Na kuna watu wamefeli kwa sababu ya hiyo sauti, bado unao muda. Bwana asifiwe sana. Lakini namna nyingine ni ile hali ya moyoni inayomuonyesha mtu kama muda kama mafungu makubwa makubwa. Yaani kuna watu hawaonagi muda kama dakika. Dakika ni muda, sekunde ni muda, lisali muda. Kuna watu hawaoni siku ni muda. Yaani yeye muda wake ni kuanzia wiki, mwezi, hapo ndio anaona muda. Hiyo sauti inayokuonyesha muda kama mafungu makubwa makubwa inakuibia maisha, kwa sababu maisha yanaanzia kwenye sekunde au pungufu ya sekunde, hayaanzii kwenye mwaka, hayaanzii kwenye miezi. Kwa hiyo unapaswa kuanza kuyaona maisha kwenye hivi vipande vidogo vidogo na kuhakikisha hivi vipande vidogo vidogo unavitumia effectively. Na ukitumia vizuri dakika, utatumia vizuri lisaa. Ukitumia vizuri lisaa, utatumia vizuri siku, na ndipo utaanza kuwa productive. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile kitu ambacho huwa kinatufanya tupuuze maisha kwa muda. Yaani mtu aishi maisha kwa muda, apangi mambo yake kwa muda, afanyi vitu vyake kwa muda, anafanya tu vitu ili mradi aanze na amalize. Kwa kitu ambacho kingeweza angekiwekea muda kingechukua wiki moja, kinaweza kuchukua miezi mitatu. Huyu mtu kuna vitu vingi anavipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baada ya sasa, anza kupanga maisha yako kwa muda, kwamba muda huu nitafanya hivi, muda huu nitafanya hivi, kwa sababu maisha ni muda na muda ni maisha. Amen. Anza kujifunza hiyo nidhamu. Inaweza isiwe rahisi kwa sababu ya mazoea, lakini nakuhakikishia inawezekana. Inawezekana. Mimi naandika vitabu, kuna wakati unajiwekea deadline, lazima hiki kitabu kiwe kimeisha muda huu. Hakuna anayekuuliza, hakuna ambaye atafuatilia umemaliza hujamaliza. Lakini unajiwekea deadline. Wakati mwingine uingii kulala mpaka umefikisha mahali fulani. Kwa sababu gani? Bila hivyo kutapoteza maisha mengi. Kuna vitu vingi vitapotea. Kuna mafanikio hatuwezi kuyafikia, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninaeleweka vizuri. Jambo lingine ambalo shetani anatumia, namna ya pili anayotumia kumuibia mtu maisha, ni kwa kumzuia asione uwezekano ulioko mbele yake wakati anapopitia mambo magumu. Kwa kumfunga mtu macho asione possibilities zilizoko mbele wakati unapitia mambo magumu. Wakati wa changamoto, kama huoni uwezekano mbele, utatumia muda wako wa leo vibaya. Lakini kama kuna kitu unaona kwamba nitapenya, nitafanikiwa, utatumia muda wako wa leo vizuri. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mambo magumu, usikubali shetani akuibie uwezekano wako wa kuiona future yako, uwezekano wako wa kuiona mbele yako. Unajua Yusufu asingekuwa anaona future yake, angeharibu maisha yake kwa kilichoko muda ule, angetumia maisha yake vibaya. Kwa kuona future yake aliokoa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chochote unachopitia, shetani asije akakwambia ndio maisha yako au maisha yangu ya kudumu. Hakunaga kinachodumu. Maadamu Mungu ametupa nafasi ya kuishi, maadamu Mungu ametupa muda, Maana yake kuna masuluhisho bado. Amen. Ambaye hana suluhisho mbele ni yule ambaye muda wake umeisha wa kuishi duniani, amekufa. Huyo ndo amefika mwisho. Maadamu tunaishi, hatujafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna gumu ambalo halina uwezekano wa kutoboa. Namba tatu, jambo la tatu ambalo adui anatumia kumfanya mtu, kumwibia mtu muda wake na kumwibia mtu maisha yake kimsingi, ni kwa kuua uwezo wa ndani wa kuiona kesho yake. Kwa kuua uwezo wa ndani wa kuiona kesho. Sasa ila pili ni wakati wa changamoto, mtu anaona ni kama hii changamoto imekuja kunimaliza. Ila tatu ni ule uwezo wa ndani wa kuona kesho kwenye maisha tu ya kila siku. Mtu yote ambaye hawezi kuiona kesho atacheza na muda wake wa leo. Mtu yote ambaye hawezi kuiona kesho atacheza na muda wake wa leo. Na ukweli ni kwamba watu wengi wanaishi leo hawajioni kesho. Hawaoni kesho zao zikoje. Kwa hiyo wanachezea leo zao kwa sababu hawaoni kesho zao. Bwana asifiwe sana. Mwanafunzi ambaye hawezi kuiona kesho yenye mtihani, nini kitatokea? Atapoteza muda wake leo wa maandalizi kwa ajili ya mtihani. Mwanafunzi ambaye yuko chuo, yuko sekondari, yuko popote alipo, haioni kesho, haoni mtihani uliopo kesho, ataona anao muda wote leo. Lakini mwanafunzi ambaye muda wote anaona mtihani, tangu ameingia shuleni anaona mtihani, anaiona kesho yake, ataanza kupangilia muda wake na matumizi yake vizuri ya muda. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha, kwa sababu maisha yaishi shuleni. Ukimaliza shule bado maisha yana mitihani yake, bado kuna vitu ambavyo tutakabiliana navyo mbele, na vyenyewe bado pia vitatuhitaji tujue matumizi ya muda leo ili tuweze kuvivuka vizuri hivyo vya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanacheza na muda leo kwa sababu hawajui kesho yao imebeba nini. Na ukiona unatumia vibaya muda wako leo, ni ishara ya kwamba hauna macho ya kuona kesho. Wote wenye macho ya kuona kesho huwa hawachezei leo zao, kwa sababu wanajua kesho yake haitatokea bila matumizi mazuri ya leo yake. Vitu havitatokea tu, watu wa Mungu. Kila kinachotokea kinategemea na matumizi ya leo yetu. Mungu kabisa anaweza akawa amekusudia tuwe watu fulani kesho wakuu, lakini kama hatutatumia leo yetu, Mungu atabaki ni Mungu, na ni kweli alikusudia, lakini hatutakuwa vile ambavyo tunatakiwa kuwa. Ni kama mwanafunzi anapoingia chuoni mwaka wa kwanza, labda kozi ya miaka 4, apate degree fulani ya engineering. Tangu ameingia huyu mtu yuko provisioned, yuko ana qualify, kuna namna tayari ana qualify kupata degree. Lakini ni wote wanapata degree? Sio wote. Ni nani watapata degree? Ni wale ambao watatumia muda wao vizuri tangu mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 4. Na ndivyo yalivyo maisha. Unaweza ukawa kabisa Mungu amekusudia mambo mazuri, lakini kwa kutojua matumizi ya muda wako wa kila siku ukapoteza kikubwa ambacho Mungu amekukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akikuonyesha kesho yako, utaanza kuishi kwa kukomboa wakati. Mungu akikuonyesha kesho yako. Unajua watu wengi wanapoteza muda leo ni kwa sababu tu hajafunuliwa. Kuna namna ukiona kesho yako, kuna vitu vingi sana unavyofanya leo vitaanza kubadilika. Kuna matumizi mengi ya muda leo yataanza kubadilika. Ndio maana shetani akitaka kumuibia mtu maisha, anamuibia macho ya kuona kesho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukweli pia ni kwamba kuna wengine wanateseka leo kwa sababu hawakuiona leo yao jana. Yaani kuna mwingine anateseka leo, anasema kabisa, yani kama hiki kinachoendelea leo ningekiona miaka 10 iliyopita, leo ningekuwa nimefanikiwa zaidi. Akuona kwa kutumia muda vizuri, na mwisho wa siku anapitia mateso kwa sababu ya kutoona leo yao jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wangeiona miaka 10 leo wasingeishi walivyoishi hiyo miaka 10 iliyopita. Umewahi kumsikia mtu anasema natamani ningerudi kuwa kijana? Umewahi kusikia hiyo kauli? Natamani ningerudi kuwa kijana. Maana yake Kuna namna sikuwa naiona leo yangu, nimeiona leo afu nikarudi kuwa kijana, nisingeishi kwa namna nimeishi, nisingetumia muda kwa namna nimetumia. Sasa badala ya kusubiri wakati huo, unaweza kuamua kuanza kuishi kwa usahihi leo kama mtu anayeiona kesho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Namna nyingine ambayo shetani anatumia kuiba maisha ya mtu ni kwa kuua ile shauku ya ndani ya kutaka na kutenda kunakoendana na nyakati husika au nyakati alizonazo mtu. Kwa kuua shauku ya ndani ya kutaka na kutenda kunakoendana na nyakati alizonazo mtu. Sasa ili unielewe hii, kuna kitu labda nikielezee. Majira yoyote huwa yanaambatana na actions sahihi na matendo sahihi ambayo yanapaswa kutendeka kwenye hayo majira. Wale wakulima wanaelewa majira ya kupanda yakifika ni majira, si ndio? Ni muda. Lakini ule muda unaambatana na nini? Na kitendo cha kufanya nini? Cha kupanda. Kwa ili uvune, sio kwa sababu tu majira yamekuja ya kupanda kwa hiyo utavuna. Ni lazima uweze kuyatambua yale majira, alafu ufanye kile ambacho kinatakiwa kufanyika, ndipo baadaye utafanya nini? Utavuna. Kwa majira huwa yanaambatana. Sasa huo ni mfano wa ukulima. Majira ya mtu pia huwa yanaambatana na shauku ndani. Ndio maana ukienda kwenye shamba, kwenye kijiji, ule muda wa kupanda ni kama kila mtu kuna kitu kinamwamsha, ni kulima, kupanda. Kuna kila mtu ndani yake ni kama kuna kitu kinamdrive. Kwa sababu gani? Majira huwa yanakuja na force ya ndani ya kutenda. Bwana asifiwe sana. Sasa hata kwenye maisha yetu huwa kuna majira ambayo Mungu anataka afanye vitu. Yale majira huwa yanakuja na shauku ndani yetu. Kuna namna tu unasikia natakiwa niongeze elimu sasa hivi, natakiwa nisome, natakiwa niongeze elimu. Sasa ile shauku huwa ni ishara ya kwamba hayo ni majira yako. Natakiwa nianzishe jambo fulani, natakiwa nianzishe kitu fulani. Ile shauku huwa ni ishara ya kwamba haya ni majira ya mtu. Sasa namna ambavyo shetani huwa anaua hatima za watu, anawaibia watu maisha, ni majira kabisa ya kufanya kitu, alafu anaua ile shauku ya kutenda. Ni kama vile majira ya kulima kabisa, lakini kuna mtu ajisikia, yani zile siku za kwenda kulima na kupanda, yeye ndo anajisikia awe analala. Lakini sio kwamba ajui, anajua kabisa haya ni majira ya kupanda, lakini kuna kitu kimekufa ndani yake, anajisikia kulalalala. Ndivyo ambavyo shetani anaua maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Na hapa naongelea, unajua kabisa ya kwamba huu ni wakati wangu wa kufanya kitu fulani, na ili nivuke, ni hii breakthrough inanidai nitende vitu fulani fulani. Kuna watu wanajua kabisa ili nivuke hapa inanidai kuwa mwombaji, lazima niwekeze katika maombi, lakini hiyo shauku ya maombi imekufa. Maanake shetani anaiba maisha. Shetani anaiba maisha. Siongelei mtu asiyejua, naongelea mtu anayejua kwamba ninatakiwa kufanya. Ni kama mwanafunzi anajua kabisa, yani haka kamsimu ndio nafasi yangu ya kufaulu, nisiposoma sasa hivi sitoboi. Lakini shauku imeuliwa, anajisikia kulalalala. Maana yake nini? Huyo mtu anaibiwa maisha, anaibiwa ufaulu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Au ni kama mwanamke mjamzito, wakati wa kuzaa umefika, alafu ana nguvu ya kuzaa, ana nguvu ya kusukuma, kaibiwa. Maana yake kuna kitu kinaibiwa pale, either yeye atakufa au mtoto atakufa au wote watakufa kama kisipofanyika kitu cha emergency. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Kuna watu wanajua kabisa ninatakiwa kufanya jambo fulani, huu ni wakati wangu, Mungu anataka anivushe, lakini shauku imeibiwa. Nini kimeibiwa? Maana yake maisha yanaibiwa, kuna hatua inaibiwa, kuna mafanikio yanaibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ishara ya kwamba mauti imeingia mahali ni pale ambapo shauku zinaanza kufa. Ishara ya kwamba mauti imeingia mahali Ni pale ambapo shauku zinaanza kufa. Na nikienda moja kwa moja, ishara ya mojawapo ya roho ya mauti kazini ni pale ambapo shauku za maisha zinakufa. Yaani hujisikii lolote, hujisikii chochote. Ulishawahi kuona mtu amefiwa, alafu baada ya kufiwa ajisikii tena kufanya chochote, ajisikii kula, ajisikii kuoga, ajisikii kufanya kazi. Unajua ile ni nini? Sio kwa sababu amefiwa, ni kwa sababu roho ya mauti imeingia. Roho ya mauti huwa inaua shauku. Kwa ukiona shauku zimeanza kuuawa, unajua kabisa natakiwa kufanya hivi, na kuna namna shauku imenyongwa, maana yake kuna maisha yanaibiwa, kuna uharibifu imepotea. Ishara mbili zinaonyesha roho ya mauti imefika. Ishara ya kwanza ni wakati mtu haioni kesho, haoni kesho, haoni kesho. Yaani ukiangalia uoni kabisa kesho. Huo uwezo wa kutoona kesho ni ishara ya mauti ya kitu au mauti ya mtu. Lakini ishara ya pili ni wakati ambapo shauku zimekufa. Shauku zikifa zote, mauti imefika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mhubiri sura ya 12 mstari wa 5, Mhubiri 12:5 anasema, maana nam wataogopa kilichoinuka na vitisho vitakuwepo njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito. Alafu anasema na pilipili hoho itapasuka, maana mtu aiendea nyumba yake ya milele. Sasa sijui kwa nini alitumia pilipili hoho hapo, lakini neno sahihi linaloongelewa hapo ni na shauku itakufa. Desire, shauku itakufa. Kwa nini shauku inakufa? Kwa sababu huyu mtu anaiendea nyumba ya milele. Kwa hiyo usipuuze hii ishara ya shauku za kutenda mambo mbalimbali ya maisha zinapokufa, kwa sababu mauti inaingilia mlango huo. Bwana asifiwe sana. Na namna mojawapo shetani anaua maisha ya watu ni kwa kuua, kunyonga shauku za watu, kuua shauku za watu. Kwa hakikisha unajifunza kuitunza shauku yako ya kufanya mambo sahihi kwa kujinidhamisha. Ukiona jambo ni sahihi ambalo unajua ninatakiwa kulifanya, alafu unaona shauku inaanza kupotea, usiwe mtu unaitikia tu kwamba sijisikii kuomba, unaacha kuomba. Sijisikii kufanya kazi, naacha kufanya kazi. Sijisikii kufanya hiki. Usiwe mtu unaitikia tu kutojisikia, kwa sababu una entertain hiyo spirit ya mauti. Lazima ujifunze kujinidhamisha. Sijisikii kufanya hiki, lakini ninajua ili nitoboe lazima nifanye hiki. Kwa hiyo ninajinidhamisha kufanya hiki. Kwa kufanya hivyo utairevive tena roho yako, utaiamsha tena roho yako, na ile spirit itapoteza nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hakikisha unajifunza kuitunza shauku yako ya mambo muhimu ya kufanya na kujinidhamisha. Nataka nifanye conclusion, nimalizie namna sahihi ya kutumia muda wetu au maisha yetu kama muda. Kwenye maisha, kwenye matumizi ya muda au maisha kama muda, utatumia tu kwenye vitu vitatu. Cha kwanza utapoteza muda, cha pili utawekeza muda, cha tatu utatumia muda. Utapoteza muda, utatumia muda, utawekeza muda. Kila kitu unachofanya ambacho hakiongezi thamani yoyote kwenye maisha yako, umepoteza muda wako. Kwa hiyo unapotumia maisha yako kama muda, hakikisha usitumii kwa vitu ambavyo haviongezi thamani. Ndio vile vitu ambavyo nilivitaja mwanzo pale, haviongezi thamani. Unakaa unatumia muda wako kucheza game, hauongezi thamani yoyote. Unatumia muda wako masaa mengi kuangalia tamthilia, hauongezi, kuangalia movie, hauongezi chochote. Kwa punguza kabisa iwezekanavyo matumizi ya muda kwa vitu ambavyo haviongezi thamani. Amen. Punguza kabisa. Inawezekana usishindwe kuondoa kabisa, lakini hakikisha inakuwa minimum karibu na zero matumizi ambayo hayaongezi thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vitu ambavyo unavifanya na muda wako ambavyo ni lazima uvifanye ili maisha yaende, vitu kama kupika, kufanya usafi, ni vitu muhimu kwa maisha. Vile vitu tunatumia muda wetu, tunatumia muda wetu. Ndio maana waliopanda zaidi kwenye matumizi ya muda wanaanza kuajiri watu kuwafanyia vile vitu muhimu ili yeye atumie muda mwingi kuwekeza muda. Kwa kitu cha tatu ambacho tunapaswa kutumia muda wetu Ni kutumia muda wetu kwenye uwekezaji wa muda, kufanya vitu ambavyo vinaongeza thamani kwenye roho yako, kufanya vitu ambavyo vinaongeza thamani kwenye career yako, kufanya vitu ambavyo vinaongeza thamani kwenye ufahamu wako. Unakaa unajitathmini, unasema hivi leo nimeongeza nini kwenye roho yangu? Hivi leo nimeongeza nini kwenye ufahamu wangu? Tumia muda wako kwa hivyo. Huo ndio unaitwa uwekezaji wa muda. Na ukianza kufanya hivyo, utaanza kuona hii zawadi ya muda inakufanikisha siku hata siku. Jifunze kila siku jioni kujiuliza, hivi leo nimeongeza nini kwenye roho yangu? Hivi leo nimeongeza nini kwenye ufahamu wangu? Mimi labda ni mtaalamu wa mambo ya mapishi, au mimi ni mhasibu, nimeongeza nini kwenye uhasibu wangu? Au tu siku imepita hivi hivi. Hivi leo nimeongeza nini kwenye maisha yangu ya ndoa? Hivi leo nime add value kiasi gani? Usisubiri mwaka. Hivi mwaka huu nimefanya nini? Mwaka huu. Wewe unaanza kujitathmini siku kwa siku na utaanza kuona matokeo ya zawadi ya muda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tu niishie hapa na nataka tuwe na maombi mawili alafu tutakuwa tunamaliza. Nataka tumwambie Mungu ombi la kwanza. Ombi la kwanza, ujiombee wewe mwenyewe. Ombi la kwanza. Mungu, naomba unipe neema ya kuiona kesho yangu ili niishi kwa kukomboa wakati wangu wa leo. Bwana asifiwe sana. Uko tayari tuombe? Naomba usimame kwa dakika moja tu. Naomba unipe neema ya kuiona kesho yangu, yafungue macho yangu. Hivi unajua kuna watu wangeona hatima zao zilivyokuu, kuna ujinga mwingi wangeacha kuufanya leo. Kuna uharibifu mwingi wa muda wangeacha kuupoteza leo. Kwa kuona tu kwamba mimi miaka 5 ijayo ni mtu fulani, miaka 10 ijayo ni mtu fulani, na hiyo miaka 10 ili niwe mtu aina hiyo, kuna kitu natakiwa nianze kuwekeza leo. Wengi tungebadili maisha, upotezaji wa muda mwingi ungeondoka, lakini wengi hatuoni. Kwa ndio maana ni muhimu sana kumwambia Mungu, nifungue macho yangu nianze kuiona kesho yangu. Fungua tu macho yangu nijione mimi ni nani kesho, na nikijiona hivyo nitaanza kukomboa wakati wangu wa leo. Na maombi ya pili ambayo tutaomba, Mungu nirejeshe shauku iliyoibiwa na adui. Amen. Inua mikono yako juu, sema, E Mungu Baba, asante kwa neno lako. Ninaomba unirehemu kwa matumizi mabaya ya muda, kwa kujua au kwa kutokujua. Na kupitia neno hili ninakuomba leo unipe neema ya kuiona kesho yangu, yafungue macho yangu niweze kujiona mimi ni nani miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, na niweze kujua ili niwe huyo ninahitaji kufanya nini leo, niishi kwa kuukomboa wakati leo, katika jina la Yesu. Inua sauti yako, muombe Mungu kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu, kila ambaye anakuomba na amemaanisha toka moyoni mwake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, yafungue macho yake. Roho Mtakatifu, fungua macho yetu tuweze kuona kesho zetu, tuweze kujiona sisi ni nani, tuweze kuona uliotuandalia, ili tuishi kwa kukomboa wakati leo, ili tutumie vizuri zawadi ya muda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Macho yetu ya ndani yafunguke na tuanze kujitazama namna unavyotutazama, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Inua mikono tena juu, sema, E Mungu Baba, ninaomba unisaidie kila shauku ambayo ilikuwa imeibiwa na adui ya kutenda kwa usahihi, ninaomba unirejeshe. Roho Mtakatifu, nirejeshe kila shauku iliyoibiwa na adui, yale mambo sahihi ambayo ninajua ninapaswa kuyatenda lakini sina shauku ya kuyatenda, ninaomba unirejeshe hiyo shauku kwa jina la Yesu Kristo. Ninapokea tena shauku yangu, ninapokea tena shauku ya kutenda kwa usahihi katika jina la Yesu. Inua sauti yako tena, muombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kila ambaye anaomba kwa kumaanisha arejeshewe shauku, kila shauku ambayo imepotea, kila shauku ya mambo sahihi, Wengine wamepoteza shauku ya kazi, wengine wamepoteza shauku ya kukutumikia, wengine wamepoteza shauku ya kusoma, wengine wamepoteza shauku ya biashara. Kila aliyepoteza shauku sahihi anapotoka kwenye ibada hii arejeshewe katika jina la Yesu, na arejeshewe katika jina la Yesu. Na hiyo nguvu ambayo ilikuwa inatuibia muda wetu, inatuibia maisha yetu, haitatuibia tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Tunaweza tukakaa.
Nashukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema. Kwa zawadi ya uhai na afya njema. Oh, kwa zawadi ya uhai na afya njema. Kila siku Mungu anatupa zawadi, zawadi ya uhai na afya njema. Japo tunakosea, ila anatupa zawadi, zawadi ya uhai na afya njema. Hivyo neno asante litakaa kinywani mwangu daima bila kukoma. Ndiyo maana kila siku ninapoamka ninamshukuru Mungu kwa zawadi. Wengine wamepata, wengine wamekosa. Ninapowaona namshukuru Mungu, nashukuru kwa zawadi ya uhai na nashukuru zawadi ya uhai na Hey Baba, asante zawadi ya uhai na afya. Yeah, asante yeah, zawadi ya uhai na afya. Yeah, nashukuru yeah, zawadi ya uhai na Hey Baba, asante kwa zawadi ya uhai na yeah, nashukuru zawadi uhai. Hey Baba, asante zawadi hai. Anipae nguvu za kupata utajiri, sitamshukuru kwa mali, bali kwa uhai. Uhai ndo nguvu za kupata utajiri, hivyo ninamshukuru kwa afya na uhai. Sisubiri mpaka niwe navyo vingi, vingi vipo kwenye afya na uhai. Kwa uhai ninashukuru, hey Baba, ninashukuru. Kama si wewe nisingalikuwepo. Ndiyo maana kila siku ninapoamka ninamshukuru Mungu kwa zawadi. Wengine wamepata, wengine wamekosa. Ninapowaona namshukuru Mungu, nashukuru Uhai na nashukuru kwa zawadi ya uhai na Baba, nashukuru zawadi uhai na hey, kwa zawadi ya uhai na afya. Kanisa, niwasikie. Nashukuru haina yei Baba, asante zawadi uhai na hey. Yesu, nashukuru kwa zawadi, nashukuru kwa zawadi ya uhai, maana kuna wengine wamekosa, ila mimi umenipa, nashukuru yeah.